Habari za jioni. Bwana Yesu asifiwe. Habari za jioni.
Nzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nione mikono ya watu ambao wanabarikiwa kila siku. Haleluya. Basi nimefurahi kuwaona tena katika siku ya leo, na leo ni siku yetu ya tano ya mfululizo wa masomo yetu haya ya kumbatio, msamaha na nini na upatanisho.
Makumbatio.
Kwa hivyo mpaka sasa hivi ninaamini kabisa kwa neema ya Bwana umejifunza maana ya kusamehe. Bwana asifiwe. Na umejifunza maana ya kuleta upatanisho. Na kwa ajili hiyo ninaamini sasa hata kama kuna watu walikukosea umewasamehe. Haleluya.
Amina.
Usiishi kwa roho ya chuki. Roho ya chuki ni mbaya, inajenga kutokusamehe na ni hatari sana kwa wokovu wa maisha yetu. Haifai, yaani haifai kabisa. Uikemee na Bwana aweze kusaidia katika maisha yako. Mtu mmoja aliwahi kusema, alikuwa ni rais mstaafu alikuwa rais wa taifa la Kenya wa pili, Daniel Toroitich Moi. Alipokuwa amemaliza tamu zake za uongozi, alisema kama niliwakosea mahali popote, naomba mnisamehe. Na kama hivyo hivyo, kama kuna mtu niliyemkosea, naomba anisamehe. Na akasema na mimi nimewasamehe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo tujifunze kutoa msamaha, tujifunze kusameheana, na msamaha usio wa masharti. Tutaona mwishoni wa masomo yetu, usio wa masharti, usio wa visingizio. Msamaha unatoka tu automatic wenyewe, natural. Na msamaha unaongozwa na Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu msamaha wa kweli kama ambavyo tumeona jana, unajaa upendo wa Kristo na unaleta upatanisho wa kweli, unaleta urejeshwaji, na kwa hakika unaleta matumaini mapya. Hauleti huzuni, huleta faraja, huleta furaha. Huo ndio msamaha wa kweli. Kama unamsamehe mtu alafu bado anaendelea kuwa na huzuni, bado haujamsamehe. Nikiri tu kwa kusema kwamba masomo ya juma hili la maombi ni magumu, sio mepesi. Yanahitaji Roho wa Mungu kuweza kutusaidia ili kwa kweli tuishi jinsi ambavyo Mungu amekusudia kutoka katika hili juma la maombi. Sio rahisi, sio rahisi kabisa. Hem, tuombe kwa ajili ya somo la leo. Bwana, nakushukuru sana katika jioni ya leo. Umetusaidia, umetubariki, umetuleta tena hapa pamoja na tishio hili la gonjwa la korona, lakini Bwana umeruhusu watu wako kuja tuweze kuabudu, kuita kwa pamoja. Ninaomba uweze kutubariki na uweze kutusaidia jioni ya leo, nami uweze kunitumia tu kama chombo katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la leo linasema mabalozi wa upatanisho. Leo tunaitwa mabalozi wa nini? Wa upatanisho. Katika hii dunia karibu mataifa yote yanao mabalozi.
Mabalozi hawa wanaziwakilisha nchi zao, nawakilisha sera na mambo kadhaa ya taifa husika, na hata kuweza kuwashughulikia wale raia ambao wanatoka katika taifa husika katika mataifa mbalimbali. Kwa hivyo mara nyingi pia wanamwakilisha rais wa taifa husika. Wengine wako mabalozi katika mataifa mbalimbali wa kidini. Dini zina mabalozi wao ambao wanawakilisha dini tofauti tofauti. Kwa mfano, wenzetu wa Roman Catholic wana mabalozi pengine katika kila taifa wanaomwakilisha Papa. Na katika Ukristo ambao sote tunaamini, na mimi naamini kabisa, sisi kama Wakristo ni mabalozi. Mabalozi tunaomwakilisha Kristo hapa duniani. Maisha ambayo Kristo aliyaishi tunapaswa kuyaishi hapa duniani. Ingawa kweli sisi ni wadhaifu, Mungu ametutenga tuweze kuwa mabalozi kwa wadhaifu wenzetu, kwa wadhambi wenzetu. Ametuweka maalum na siku zote anatupatia Roho wake Mtakatifu kutukamilisha kwa ajili ya kuwasaidia wengine, wadhambi wenzetu, wadhaifu wenzetu, ili waweze kuishi maisha yaliyo makamilifu kwa ajili ya marejeo ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kama ni mabalozi, tunapaswa kuwa wapatanishi wa kweli ambao wakati fulani kama alivyo Bwana wetu Yesu Kristo alipoishi hapa duniani, alipitia changamoto nyingi sana, lakini Yesu alitoa msamaha, na kwa hivyo alileta upatanisho wa kweli kwa wale ambao walimkosea, walimjeruhi, walimtendea mabaya, walimtukana, walimdharau. Hebu fikiria mtu anayekutendea mabaya, huyo uweze kumsamehe, sio kitu cha kawaida, sio roho ya kawaida, inahitaji Roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Mtu aliyekutukana, mtu aliyekutendea ubaya wa kila namna, alafu huyo huyo unamfia msalabani, huyo huyo unachukua makosa yake, unachukua na dhambi zake, unamwambia nimekusamehe, nimekusamehe. Sio jambo rahisi wapendwa, inahitaji Roho wa Mungu, inahitaji uongozo wa Roho wa Mungu. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili, ambayo ndiyo key text yetu, Wakorintho wa pili sura ya 5 na aya leo tutasoma aya 20 na 21, ndiyo key text yetu. Leo tutajifunza jinsi ambavyo tunaweza kukubali msamaha wa Mungu na huo huo msamaha huu uweze kuwasaidia kuwabadilisha wengine. Aya 20 nasoma: basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Yeye. Narudia tena, basi tuwajumbe kwa ajili ya Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu, twawaomba ninyi kwa ajili ya Kristo mpatanishwe na Mungu. Yeye asiyejua dhambi alifanya nini? Alikuwa mdhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Ili sio jambo la kawaida. Yaani kama ambavyo nimesema, mimi EMMANUEL Rajabu nizichukue dhambi zako wewe, nichukue madhaifu yako wewe, alafu ulikuwa haustahili kuwa mwenye haki, nikakuhesabia kuwa mwenye haki, nikakupa zawadi ya wokovu. Bwana asifiwe. Yaani haukufanya chochote, mimi nimefanya kwa ajili yako, nimekuletea upatanisho. Maana unapoleta upatanisho kunakuwa na amani. Bwana asifiwe. Hivi ndivyo Mungu anavyotufundisha kujifunza. Kwanza tukubali msamaha ambao Kristo ametupatia, lakini pia tunapojifunza kwa Kristo huu msamaha, tuwapatie na wengine ambao wanatukosea tena kwa ubaya. Mume wako, mke wako anaweza kukosea kwa hali ya juu, uko tayari kumsamehe? Kiongozi mwenzako anaweza kukosea, uko tayari kumsamehe? Ndugu yako anaweza kukosea, uko tayari kumsamehe na kuleta urejesho, ule msamaha wa kweli kabisa? Je, uko tayari? Tumejifunza wiki hii na tunaendelea kujifunza kumbatio la Kristo lililoleta upatanisho wa kweli, usio na mawaa, usio wa uongo, na hivyo tukapata msamaha wa kweli kabisa. Leo mimi na nyinyi tutajifunza kisa kizuri na visa vingine kutoka katika Biblia vya watu ambao kwa kweli walijifunza kusamehe. Bwana asifiwe. Na baada ya kupata msamaha kutoka kwa Mungu wakasamehe, na si tu kusamehe, wakaamua kuwa mabalozi wa upatanisho wa kweli kwa ulimwengu huu. Hebu chukua maisha ya Mariamu Magdalena aliyekuwa kahaba katika kisiwa kile cha Magdala kilichopo magharibi mwa Galilaya, aliyekuwa ndugu wa kina Lazaro na Martha walioishi katika mji wa Bethany. Hebu chukua picha ya haya maisha aliyokuwa anaishi Mariamu, maisha ambayo hayakustahili haki yoyote, maisha ya ukahaba, maisha ambayo yeye aliyaona kuwa safi kabla ya kukutana na Mwokozi, maisha ya uzinifu. Kwanza alikuwa yuko kwenye ndoa, kwa hiyo alikuwa anafanya uasherati, si ndio? Alikuwa anafanya uasherati, alikuwa akitembea na Mafarisayo, yaani wale watu maarufu Yerusalemu, kile kisiwa cha Magdala, alikuwa akitembea nao, rich people. Na kwa sababu ya hiyo inasemekana Mariamu Magdalena alikuwa ni tajiri, sio wa kawaida, alikuwa ni tajiri kwa sababu ya biashara ya ukahaba. Niliwatolea mfano wa yule mwanamke Marekani ambaye alikuwa anafanya biashara ya ukahaba.
Amewatendea makubwa, si ndio?
Ndio.
Eh? Unaweza ukawa ni wewe hapa jioni ya leo. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana uko hapa. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 8. Tujaribu tu kumuona huyu mwanamke kidogo. Yohana sura ngapi?
8.
Ya 8. Kuanzia ya kwanza. Walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlima wa Mizeituni. Hata asubuhi kulipokucha akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi akawa akiwafundisha. Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje? Na wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki. Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao alipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe. Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi. Nao waliposikia wakashtakiwa na dhamiri zao, wakatoka mmoja mmoja, hata yule ambaye alikuwa anazini naye Simoni naye alikimbia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana alikuwa anajua hata mimi nimezini naye. Fungua Luka sura ya 8. Ngoja tumuone huyu mwanamke leo. Luka sura ngapi?
8.
Ya 8 na kuanzia mstari wa pili. Angalia, huyu mwanamke alikuwa sio wa kawaida. Mungu aliyomtendea hakunyamaza. Lakini huyu mwanamke alikuwa ni miongoni mwa wale wanawake walitolewa mapepo. Lakini pia alikuwa ni mwanamke ambaye alisapoti kazi ya Kristo hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Na wanawake kadhaa wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na magonjwa wakaponywa. Nao Mariamu aitwaye Magdalena aliyetokwa na pepo 7, na Yohana mkewe Kuza wakili wa wake Herodi, na Susana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali ngapi?
Zao.
Mali zao. Hivi unafikiri kama Yesu asingetenda kitu fulani ndani yake, angeweza kuifanya kazi yake? Angeweza kumhudumia? Ilikuwa sio rahisi. Lakini huyu mwanamke Mariamu ambaye alionekana kuwa mdhambi asiyestahili, Mafarisayo walimdharau, Simeoni alimdharau, ingawa alizini naye. Hata kwenye nyumba yake Yesu alipoingia kwa nyumba ya Simeoni, Mariamu alienda akatoa gharama mafuta yote kumpaka Yesu. Huyu huyu aliuona upendo wa Mwokozi. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Pata nafasi ukasome kitabu cha Desire of Ages ukurasa 566. Wameeleza vizuri habari za huyu mwanamke. Naomba nisome hapa kidogo leo hii sentensi nilipenda. Na pia usome peji hiyo ya kitabu cha Desire of Ages 568 ambayo ndio nasoma hapa. Mariamu alikuwa ameonekana kuwa mtenda dhambi mkubwa, lakini Kristo alijua mambo yalikuwa yamempelekea yeye kuwa na maisha ya namna ile. Unajua, ngoja nisimame hapa. Usione watu wanatenda, wanaishi wanavyoishi. Hivi mnanielewa vizuri? Usione watu wanaishi wanavyoishi, na usiwe mwepesi kuwahukumu. Chukua muda. Chukua muda kukaa nao na kuzungumza.
Nao. Chukua time kwa roho ya upendo kabisa, maana leo tunajifunza kuwa mabalozi wa upatanisho. Yesu alikuwa anajua maisha yake, kwa nini alikuwa anaishi vile. Angeweza kuzima kila cheche ya matumaini moyoni mwake, lakini hakufanya hivyo. Kila unayemuona mdogo, yani kila unayemuona mdhaifu, kuna kitu kizuri anacho ndani yake ambacho Mungu amekiweka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kila unayemuona hapa ni mdhaifu, hata kule mitaani, yule mtu mwingine afanyi vile kwa makusudi. Kuna vitu vimempelekea kufanya vile, na anatamani sana kutoka katika yale mazingira, na anacho kitu kizuri. Yeye ndiye aliyemuinua kutoka katika kukata tamaa na uharibifu. Mariamu alikuwa amemsikia Yesu akikemea mapepo yaliyokuwa yakitawala moyo na akili yake mara saba. Alikuwa amesikia vilio vyake vizito kwa Baba kwa niaba yake, na kupitia kwa nguvu ya Yesu alishinda. Bwana asifiwe sana. Alishinda. Na Mariamu alikuwa ni mwanafunzi mwaminifu, alimshuhudia Yesu, alizitangaza habari za Mwokozi vizuri sana. Soma habari zake zaidi pia kwenye kitabu cha Luka sura ya 10 aya 38. Unaweza enda mpaka aya 47, aya ya 42. Huyu Mariamu jinsi alivyokuwa akimhudumia Kristo, jinsi alivyokuwa karibu na Kristo. Kristo aliwatembelea mahali fulani pale Bethani, alikuwa akiwatembelea familia hii ya kina Mariamu, lakini Martha alikuwa anaonekana kuwa busy tafuta kuandaa vyakula na kila namna, ila Mariamu alichagua jambo moja, kukaa miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Jamani, tujifunze kukaa miguuni pa Yesu. Wengine saizi mnahangaika na korona, inawapa hofu na mashaka. Jifunze kukaa miguuni pa Yesu. Bwana asifiwe. Kule nyumbani kaa miguuni pa Yesu, kaa miguuni pa Yesu. Kuja kanisani, kaa miguuni pa Yesu. Usisumbuke na mambo ya dunia hii, korona isikusumbue kwenye kichwa chako. Utakufa kwa presha, utakufa kwa hofu. Unaweza usiwe na korona, lakini kwa sababu ya hofu ikakuingia. Jamani, usisumbuke na mambo ya dunia hii. Ndio maana tunaambiwa moto wetu Mungu kwanza, mengine baadaye. Si ndio moto wa kanisa? God first. Mariamu alimchagua Yesu kwanza, na kanisa limesema ya kwamba kwanza ni Mungu. Bwana asifiwe. Mbili, tuishi kwa kufuata kanuni za afya zinazofundishwa na neno la Mungu na roho ya unabii, alafu tushare na wengine, tuwe mabalozi. Katika kitabu cha Luka pia sura ile ya 7 aya 43 mpaka 47 tunaona Yesu, Mariamu akimhudumia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Kama ambavyo nimesema, alichukua mafuta akamwona huyu Mwokozi aliyenisamehe dhambi zangu, huyu Mwokozi ambaye amenitoa mapepo 7 ya uzinifu, mapepo 7 ya uasherati, Kwa nini nisitoe kila kitu kwa ajili yake huyu? Lakini Simeoni, unajua Yesu hakutaka kumwaibisha Simeoni. Maana kwanza Yesu alishajua Simeoni ndio alikuwa ni mmoja wa watu ambao walikuwa wanazini na nani?
Martha, Mariamu.
Na Mariamu. Lakini roho nabii inasema wazi kabisa ya kwamba Mungu Yesu Kristo hakutaka kumwaibisha. Hakutaka kumwaibisha. Mwacha tu. Maana akawa anasema laiti kama Yesu angemjua huyu mwanamke huyu. Unajua ndio mara nyingi watu tunasemaga hivyo hivyo. Laiti kama Mungu angekuwa anamjua huyu jamaa huyu, huyu jamaa huyu, huyu jamaa huyu. Mungu anamjua. Mungu anakufahamu. Anafahamu mapitio yako. Anakufahamu hata kabla hujatamka chochote, anafahamu. Jamani wapendwa, Mungu anakufahamu. Kama yeye ndiyo aliyekuumba, anakufahamu. Anakuelewa vizuri. Lakini kuna neno moja tu Mungu Yesu Kristo alitamka kwa huyu mwanamke. Luka sura hiyo ya 7:47, ambao na wewe naomba ulishike hilo. Niwaambia mwanzoni mimi sio mhubiri sana wa kuchekesha sana, kwa hiyo mtanisamehe. Luka 7:47 inasema, kwa ajili ya hayo, Yesu anamwambia Simeoni, kwa ajili ya hayo nakwambia amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana, lakini amesamehewa kidogo huyo apendaye kidogo. Tendo ambalo Mariamu alilitenda kwa Kristo lilikuwa ni kubwa. Na in fact Yesu alikwisha msamehe zamani. Bwana asifiwe. Jamani, Mariamu huyu ukisoma vitabu hivi vya Injili utamwona Mariamu alikuwa mstari wa mbele, hata tena alikuwepo siku ile Yesu anasulubiwa msalabani, alikuwepo na hawa wanawake waliotolewa mapepo. Na Mariamu mpaka jioni wanafunzi wamejificha huko. Mariamu alienda kuhakikisha kwamba Yesu anazikwa wapi na kina Yusufu Arimathaya. Mariamu huyu huyu siku ya kwanza ya juma, Marko sura ya 16, Mathayo sura ya 28. Mariamu huyu huyu siku ya kwanza ya juma ndiye ambaye alishuhudia, alikuwa wa kwanza kushuhudia ufufuo wa Kristo, na yeye ndiye alikuwa wa kwanza kuhubiri habari za ufufuo wa Kristo na kupeleka habari kwa wenzake wale wanafunzi wengine wanaume waliokimbia. Bwana Yesu asifiwe. Semeni amina wanawake mlioko hapa. Mzee wa kanisa, muhamasishe hawa mama, haleluya. Wafanye kazi ya Mungu. Mfanye kazi ya Mungu. Mwe mabalozi. Mtangaze habari za Yesu. Mzitangaze kila mahali. Msiogope. Angalia, wanawake ndio walikuwa wanasapoti kazi ya Mungu, wanamsapoti Yesu throughout a year.
Amen.
Na ndio mwanamke wa kwanza akatangaza habari za ufufuo wa Yesu.
Amina.
Sasa nyinyi mmekaa, msikae kae. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Tangazeni habari za Mwokozi.
Amina.
Kuna kisa kizuri ambacho ningependa nikimalizie kwa leo. Nadhani mwaka jana 2019, nyinyi wote ambao mnafuatilia taarifa za kanisa, mimi mmoja wa watu ambao sidhani kama kuna kitu cha kanisa kinapita kwa siku bila kukifahamu, kwa sababu nimejiunga na program moja ya kanisa ambayo inanitumia email tangu nilipojiunga siku 2009 na 8, Adventist News Network. Lakini pia Kuna gazeti linaitwa Adventist World. Mwaka jana kuna ndugu yetu mmoja anaitwa Donie Edward Johnson. Huyu alifungwa mwaka 1984 nikiwa na mwaka mmoja. 1980 ngapi? Na nne, kwa makosa ya kumuua mke wake, tena kwa kumchoma. Unajua hiyo ni kifo kibaya sana. Mwagia mke wako mafuta unachoma. Alifungwa. Alikuwa ni Mkristo kama sisi, lakini alikuwa anajua habari za Yesu ila hazijamuongoa, hazijambadilisha. Unajua kuna kufahamu habari za Yesu na kuwa na Yesu maishani mwako, eh? Na Yesu kubadilisha maisha yako, eh? Na iko tofauti ya kuzaliwa kanisani na kumjua Yesu. Iko tofauti. Kwa hivyo huyu kwa kifupi alihukumiwa hukumu ya kifo. Alimuua mke wake ampendaye, anaitwa Connie. Na wanasheria walijaribu kila njia kumsaidia kutoka hapo gerezani. Lakini akiwa gerezani alikutana na Waadventista wawili, nao walikuwa wamefungwa. Mmoja alikuwa anaitwa Michael na mwingine anaitwa Wilson. Hii habari unaweza kusoma kwenye Adventist World ya tarehe 15, tarehe 15 mwezi wa 5 2019. Tamtumia mzee msome hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hao Waadventista walimfundisha habari za Mwokozi. Akampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Akaanza kupata transformation, akaanza kupata revival, badiliko. Akaanza kumhubiri Kristo. Bwana asifiwe sana. Akawa na kipindi maalum kinaitwa Kile Biblia Isemacho. Unajua magereza wenzetu kule una uhuru sana. Kuna mambo mazuri unafanya ukiwa gerezani kulingana na taaluma yako. Kwa hiyo akawa anamhubiri Kristo kwa kipindi kinachosema Kile Biblia Isemacho. Na watu wengi walioko wafungwa wenzake walimpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na walipotoka walijiunga na kanisa la Waadventista wa Sabato.
Amen.
Na kanisa likamtambua vizuri, akawa mzee wa kanisa la Riverside Chapel Seventh Adventist Church Nashville kule Tennessee, Marekani, jimbo la Tennessee. Lakini hata hivyo familia ya yule mke wake iliendeleza kesi mahakamani kutaka haki. Walijaribu kila namna ili aweze kutoka katika hali hii. Kwa kifupi nizungumze tu. Walijaribu kila namna ili huyu ahukumiwe. Na mwaka 2019 Mei 16, kabla ya hapo, mtoto wake wa kambo ambaye alikuwa ni mtoto wa yule mama aliyemuua alijawa na huruma, upendo ulijaa ndani yake, akaamua kuwa balozi, maana alisikia kazi kubwa ambayo baba yake wa kambo anaifanya. Akaamua aende kwa gavana, niseme mkuu wa mkoa kama wa Dar es Salaam, kwenda kuomba kwa niaba yake na familia yake mwenyewe, sio familia, maana familia ilikuwa imegawanyika. Akaenda akaomba msamaha, akamwambia ninaomba baba yangu asiweze kuhukumiwa hiyo hukumu ya kifo. Ila sasa shida ikawa ni moja. Mtoto wa Johnson akasema hapana.
Mungu, lakini government ni kufuata sheria. Unaona hiyo? Kwa hiyo familia ilikuwa imegawanyika, hakukuwa na jinsi. Hata rais wetu mwaka jana nilimsikia mimi mwenyewe na nilisoma statement wa kanisa ulimwenguni, alituambia tumuombee huyu ndugu yetu Johnson, na kweli tuliomba, tulifunga. Kanisa ilikuwa na lengo kwamba ile hukumu ibadilishwe ama atoke ama nini, kwa sababu ilikuwa ndipo hivyo, lakini iliomba mapenzi ya Mungu yatimizwe. Na sio tu Waadventista, wako wa Katoliki na watu mbalimbali. Hata siku ile ya hukumu wakaenda kabisa kule mahakamani na kuomba na kufanya kila namna. Lakini gavana alikuwa anaitwa Lee wa Tennessee alikataa. Alikataa. Na Mei 16, 2019, Bwana Johnson aliyekuwa mhubiri maarufu wa gerezani na aliyekuwa ni mzee wa kanisa, na ilisemekana hakuna mwingine ambaye angeweza kuchukua nafasi yake, alihukumiwa kwa kifo. Alihukumiwa kabisa na alipewa, najua, madawa zile sumu za kuua, na alifariki. Alifariki. Wengi walisema alikuwa ni John Baptist wa kizazi chetu. Kuna maneno ambayo niliyasoma, alikuwa anasema hivi, ninapomalizia kidogo hapa. Alisema hivi, no more crime there, we are going to see the king. No more dying, they are going to see the king. We are going to see the king. He sang it out. Aliimba hayo maneno. Yako maneno mengi aliyozungumza. Na akasema kabisa, mikononi mwako Bwana ninajiweka. Haleluya. Nimefanya yote. Nimeleta upatanisho, nimekuwa balozi mwema kwako. Na na uhakika Mungu umeweza kunisamehe. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, nataka niwaambie, Mungu anataka tuweze kuwa mabalozi katika mazingira yoyote yale tunayoyaishi. Mazingira ambayo unaishi yasiruhusu kukuzuia wewe kutokuwa balozi wa Kristo hapa duniani. Hata kama unapitia changamoto ya namna gani katika jamii, kama ambavyo Mariamu alipitia, lakini yote aliyoyapitia hayakumzuia kuwa balozi mwema. Naamini alimsamehe Simeoni, aliwasamehe wote waliomtendea mabaya, na alisema ya kwamba sitonyamaza, akatangaza habari njema za ufalme wa mbinguni.
Amen.
Huyu rafiki yetu Johnson Edward alikuwa katika mazingira ya gerezani, mfungwa, lakini hakuacha kumtangaza Yesu. Bwana asifiwe. Alikuwa balozi mzuri. Hata mtoto wake wa kambo alikuwa ni balozi mzuri kwa sababu alitaka kumtoa baba yake. Leo mimi na wewe, mazingira ulionayo usiyaruhusu kabisa kukuzuia kutokuwa balozi wa Yesu Kristo hapa duniani. Ninajua tunaishi katika ulimwengu ambao umechanganyikiwa, unaumwa. Vijana tumechanganyikiwa, tuna changamoto za kiuchumi na kila namna. Yesu anasema katikati ya hizo changamoto, nataka uwe balozi wangu.
Amen.
Yesu anasema katikati ya changamoto ya familia, ya kazi na kila namna, anasema nataka uwe balozi wangu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Uwe balozi wangu, kuwa balozi wangu, tangaza habari njema za ufalme wa mbinguni. Wakati huu dunia inapolia kwa sababu ya korona, Yesu anasema wewe simama, tangaza habari zangu mimi, waambie watu habari za Mungu zinazoleta matumaini. Wafundishe watu kanuni za afya zinazofundishwa kwa Biblia na roho ya nabii na kanisa la Waadventista wa Sabato ulimwenguni. Share habari hizi, kuwa balozi, usinyamaze kimya.
Utawezaje kunyamaza kimya wakati dunia hii inalia? Bwana atupe hekima tuweze kufanya hivyo hapa Msasani.
Amen.
Na Bwana awabarikie katika jioni ya leo, awaangazie nuru ya uso wake, awaongoze, msiogope, yuko pamoja nanyi katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amina.
Tutaenda kwenye maombi tena jioni hii. Tutaenda kwenye maombi. Leo ni Jumatano.